Vijana twataka kushika
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabali tuko Mtongwe Zamaria, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuwapa habari mzuri. Habari mzuri ni kuhusu hiki kiwanja munachokiona hapa. Ni kiwanja ambacho kuna mtu amekitoa kwa mandugu zetu hawa ili wakichukue kwa minajili ya kuswali salatul Eid, lakini amewapa kwa kuwauzia na bei yake ni shilingi 1,700,000. Na alhamdulillah, kama tunavyosema kila siku, kilio hulia mwenye na mtumbale akalia. Wao wenyewe tayari wamechangisha na wamefikisha takriban shilingi 366,000. Kwa hivyo kile kilichobakia wametuomba sisi tuwasaidie, na hatuwasaidii wao, bali hiki tutakachokukitoa tutakuwa tumekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uwanja huu utakuwa ukitumiwa kwa sababu ya kuswaliwa salatul Eid, ile ile swala ambayo ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetutaka sisi tuiswali. Kwa hivyo tuunganeni pamoja, tuhakikishe tumeweza kukifikisha kwa kiwango ambacho kwamba kinachohitajika, ambacho ni shilingi 1,700,000, ili tuweze kuchukua uwanja kama huu uwe katika milki yetu sisi Waislamu. Kila siku tunalalamika kuwa sisi viwanja vyetu vote vimechukuliwa, tumeibiwa, tumevamiwa. Sasa alhamdulillah tuwaona kuwa tumepata njia ya kuweza kumiliki viwanja vipya. Mbali na hapo, tutaka zile ambazo kwamba tumevamiwa tuviregeshe, lakini pia tumeona kuwa tumepata njia ya kuweza yani kumiliki viwanja vipya. Kwa hivyo tusirudi nyuma, angalau baada ya miaka 10 tuwe na viwanja vyetu vingi ambavyo kwamba viko chini ya mikono yetu sisi Waislamu. Barakallahu fikum, wasalamu alaikum. Na inshallah paybill ni paybill au ni M-Pesa?
Paybill.
Na inshallah paybill tutaweka kwenye skrini yenu. Kila yule ambaye kwamba atakaye kuwa na uwezo wa kuweza kusaidia basi atasaidia kupitia paybill ambayo kwamba ni ya wao wenyewe. Barakallahu fikum, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, ama ba'd. Kwa majina naitwa Abu Khubaib Hussein Tawan, ni imamu wa Masjid Fahad Ibn Salim Al-Hammama. Fikiri hii da'wa tulianza kitambo, tulianza na da'wa ya madrasa kwanza, alhamdulillah tumefaulu. Tukaanza da'wa ya msikiti tukafaulu, na sasa tumebaki na hii uwanja wa Eid. Na tulisali muda mrefu tukiwa tunaomba tupewe wakfu fi sabilillah, lakini mwenyewe amesema kwa hali zake ambaye hawezi kuepukika, ameona tununue kwake. Kwa hivyo tumeenda mbio, maratibu wa msikiti, marafiki, tumefikisha ile kiwango ambayo tumeelezwa na ndugu yetu Abu Shuraim. Na sasa kwa Waislamu tunasema hii ni iwe ni sadaqatul jariya ya Waislamu. Mfikiri Mwenyezi Mungu amesema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mtoe kile ambacho kwamba mnapenda. Sahaba ilipoteremka hiyo sura, basi walitoa mali zao kile ambacho kwamba walikuwa wakipenda zaidi. Sasa tunataka hii wakfu iendelee kama ule wukufu kina Uthman ibn Affan walipotoa mpaka sasa kinatumika. Kwa hivyo Waislamu tunasema ndugu zangu, tushikane pamoja, hii nyumba, hii uwanja iwe uwanja wa Uislamu, na tutaweka jina ya msikiti iwe tabi'an lilmasjid, iwe inafuata msikiti. Msikiti anaitwa Masjid Fahad ibn Salim Al-Hammama. Hii hatutoandika jina ya imamu wala jina ya kamati, bali tutaandika jina ya hiyo msikiti, ya kwamba uwanja ni uwanja huo msikiti ya Fahad ibn Salim Al-Hammama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba usaidizi wenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka katika mizani zenu za khairi siku ya Kiyama. Wajazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.